Mtu wa Mungu, nimekuja tena siku ya leo, nimekuja ili nilete somo, nimekuja tusaidiane jambo hapa. Nimeamua niseme kitu nilichokwama. Jinsi au sababu vitu vinaweza kusababisha mtu aanze kujizini mwenyewe. Unaelewa maana kujizini? Nyinyi mnaita punyeto, mnaita masturbation. Kwa ufupi ni kile kitendo cha mtu kufanya utaratibu mbadala, yani badala ya kuwasili au kutumia mwili wa mwingine kujiridhisha mwili wake, hasa tamaa. Inaitwa tamaa ya ngono Kiswahili, lakini wanaita wengine kujamiana, lakini inajulikana kama kujizini. Sasa nataka niende kwenye vyanzo. Vitu gani vinaweza kusababisha mtu afanye mambo kama hayo? Namba moja, mtu kukosa jambo la kufanya. Namba moja kinasababisha mtu aanze kuwaza hivyo ni kukosa jambo la kufanya. Ni mtu unafika mahali fulani unakaa tu unasema nipo tu, nipo tu, napoteza muda. Hapana, hapana, mwanadamu hawezi kuwa yupo tu. Waswahili Kiswahili okay, nisizungumzie Kiswahili, niseme kwa kutumia lugha yetu. Lugha yetu naitafsiri kwenye Kiswahili kwamba mtu, akili za mtu zikikaa bila kuendesha jambo, bila kuliweka jambo, kufanya jambo, lazima kuna kiumbe kingine kitatumia hizo akili kufanya jambo lake. Narudia, akili za mtu zikikaa bila kufanya jambo, kufikiria, kuwaza na kupanga na kuamua jambo, kitakuja kiumbe kingine kitakuja kuweka jambo la kufanya kwenye akili hizo. Na ili zionekane hizo akili ziko sawasawa au haziko sawasawa, lazima zitengeneze matokeo kwenye mwili kwa kutenda, hata kwa kuwaza, hata kwa kuongea. Kwa hiyo akili ikikaa bila kuwa na jambo la kufanya, au mwili wa mtu kabla jambo la kufanya, mtu nakaa tu, nikirudi nifanya kazi wapi, basi nimetulia tu, basi tu, basi tu. Hiyo lazima mtu isababishe afikirie tofauti. Huwezi ukakaa muda mrefu kusema natafakari, natafakari tu, ukakaa tu una chochote cha kufanya, lazima tu unase upande wa pili. Wenye lugha nyingine wakasema idle mind is the workshop of Satan, kwamba akili iliyokaa bila mipango ni kiwanda au karakana ya shetani kutengeneza mambo ya kuharibu. Wakati akili inayowaza sawasawa jambo gani jema la kufanya, sio jambo lolote baya, jambo lolote jema la kufanya, basi hiyo akili itakuwa karakana ya Mungu. Lakini jambo baya lolote imekaa kaa ovyo ovyo, itakuwa karakana ya shetani. Karakana ni kiwanda cha kutengeneza zana au vifaa. Kwa hiyo cha kwanza ni kukaa bila kazi. Cha pili ni kukaa. Cha pili ni kuwa na mtazamo mbaya kuhusiana na uumbaji wa Mungu, au kuwa na mtazamo mbaya kuhusiana na mwanaume au mwanamke aliumbwa kwa ajili ya nini. Kuwa na mtazamo mbaya, mwanaume au mwanamke aliumbwa kwa ajili ya nini? Kwa sababu watu wengi wanajua mwanamke au mwanaume, yeye kama ni mwanaume basi atawaza mwanamke, kama mwanamke basi atakuwa waza mwanaume. Anajua mwanamke, anajua. Watu wengi wanajua hivyo, wamejitambulisha hivyo kwamba huyo atakuwa ameumbwa kwamba kwa ajili ya kuzini naye. Ndio inavyodhaniwa. Yaani mtu akiona tu huyu jinsia tofauti, huyu angenifaa sana, angefaa. Haiko hivyo. Kuwa na tafsiri mbovu ndo kumeleta mambo yote. Mtu lazima atafute utaratibu, ngoja nijizini tu nijilizishe mwenyewe. Napo ujilizishi, ukimaliza pale matatizo yanaendelea. Nasema mimi kwa sababu yalishanikuta. Nasema yalishanikuta, nasema yalishanikuta. Yalishanikuta. Yalishanikuta tayari. Sasa elewa kwamba Mungu wakati anaumba kiumbe anaitwa mwanadamu, aliumba akampa kazi. Aliumba akampa nini? Bwana Mungu akamfanya, Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza pumzi ya uhai puani, mtu akawa nafsi hai. Mungu akapanda bustani. Unaona? Akaweka upande, akachipusha katika ardhi kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Alipoweka hivyo akasema okay, sawa. Mito ipo, mifereji ipo. Akaweka majina ya mifereji, sijui na nini, sijui na nini. Mungu pale alikuwa hataki mwanadamu huyu akija asikae bure. Sasa Mwanzo 2:18 anasema Bwana akasema si vyema huyo mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alikuwa anamletea msaidizi wa kufanana naye katika kuwaza. Yaani huyu akiwaza ili na huyu anawaza hilo hilo namna kuliboresha vizuri zaidi. Huyu akiwaza hivi, huyu mwingine anawaza namna kulipeleka mbele. Huyu akiwaza hivi, huyu anawaza naye kufanya mbele zaidi. Msaidizi hakuumba mtu wa kuzini naye, bali ni mtu wa kusaidiana naye. Sasa ukitaka ujue hilo, alimpa bustani aitunze. Kwa nini alimpa kazi? Ni kwa sababu huyu mwanadamu alikuwa amekosa kazi. Tafsiri hapa wengine wanasema msaidizi wa kufanana naye. Ukienda kule mbele inasema Adamu akawapa Hawa, akawapa wanyama na ndege na kila kiumbe, 2:20 Mwanzo, akawapa viumbe wote majina. Sasa aliwapaje majina? Hiyo ni kazi. Ujue alitaja siku nyingi, miaka mingi ilienda au miezi mingi ikaenda. Kwa hiyo unaona Mungu ameumba tu mwanadamu, akamweka, akampa majukumu. Sasa cha pili, kama na tafsiri, Adamu huyo anasema walikuwa wote wako uchi, wote wawili. Biblia iko mbali kidogo. Wote wako uchi, wako wawili. Lakini hujawahi sikia hicho kitu kwamba walichanganyikiwa. Ni tafsiri mbovu, anasema huyu tunda lilikuwa kuzini. Hivi ukiambiwa embe ili hapa, ili embe ni mtu. Okay, kwa ufupi tuishie hapo, lakini tafsiri mbaya ya nini? Ya mwanadamu mwingine, jinsia tofauti, tafsiri yake ikoje? Kwa hiyo hilo jambo la pili. Jambo la tatu, mazungumzo mabaya, mazungumzo mabaya. Kila siku mapenzi, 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 mapenzi. Yaani siku zote ukiwa na mazungumzo tu hayo hayo, lazima akili za mtu zitavurugika. Kwa hiyo usijihusishe. Jambo la nne ni matumizi mabaya au niseme malezi mabaya kutoka kwa wazazi. Malezi mabaya kutoka kwa wazazi. Mtu anasababisha mtu ajizini mwenyewe. Malezi mabaya kutoka kwa wazazi. Moja, wanamleaje? Mtoto wa kike, mama anakwambia mrembo wangu, malkia wangu, wewe hutaki kuchafuka, wewe utakiwa ukae hivi, wewe ndo mpishi wetu, mke wa fulani, mama mchungaji, si mama askofu, wewe ndo utakuwa mke wa mchungaji, mke wa rais, mke wa fulani. Wazazi wanaweza kachangia asilimia kubwa. Alafu mtoto wa kiume, mtoto wa kike wanamwambia ataolewa na fulani mapema. Kwa anaambiwa ni mrembo, ni nini, inatakiwa nywele zake azitengeneze hivi, atengeneze vipi, afanyeje? Yaani ajilembe kila siku awe safi. Wa kiume sasa. Alafu huyo akisha kuwa safi, yeye wa kike wakamwambia umependeza kama bibi harusi wa fulani. Wewe ni unafaa kuwa mke wa fulani. Umemtengenezea mtoto mazingira magumu. Lazima atakuja ataanza kujivuruga yeye, atawaza kuna kitu gani kinachosababisha anifananishe na fulani? Hivi huyo fulani ana nini? Ataanza kujilinganisha. Wa kiume wakoje, wa kike wakoje. Kwa hiyo tadhani yeye atoshi. Kumbe yeye ni mwanadamu kamili. Ndio maana mwanadamu alivyoumbwa tu alikuwa kamili na anapendeza. Hata mtoto akizaliwa, haijalishi wa kike au wa kiume, watu wanashangilia. Kwa sababu wanajua, hey, hongera, hongera umepata mtoto, wanapeleka unga wengine kuni. Hawapeleki mtoto zawadi kwa sababu tu yule mtoto atakuja kuwarudishia. Wanapeleka zawadi kwa sababu amekamilika, amekuja duniani kufanya ukombozi. Kwa hiyo mwanamke alikuja kufanya kazi ambayo angesaidiana na mwanaume, na mwanaume naye na mwanamke. Lakini mwanaume akikaa peke yake anaweza kupambana. Nenda kwa Danieli, alipambana kweli kweli kwa nafasi yake. Hatuoni mke wake akitajwa pale. Paulo hatumsikii. Petro hatumsikii. Yusufu hatumsikii mke wake, anaonekana yeye tu. Kwa hiyo unaona watoto wa kike wamewekwa kwenye mazingira mabaya. Watoto wa kiume wanaambiwa jembe langu, sululu, kamanda, mlinzi wa familia, baba watoto, utaoa binti fulani. Wewe huwezi kuoa kama dada yako amekaa kisembesembe dada yako. Huyu dada yako huwezi huyu utaoa fulani. Alafu wewe ndio unasimamia mali. Unaona malezi mabaya tayari, kijana anajiona yeye ni kuharibu tu mabinti na kuacha. Lakini wa kike anaambiwa yeye lazima, hakuna namna nyingine, anakuambia usipokazana kusoma utaolewa. Kwa ameshatengenezewa mbadala wake ni so usipofaulu, usipokazana kusoma utafanya hiki na hiki. Mpe fursa nzuri. Jambo lingine, kosa lingine ambalo linafanyika chanzo ni matumizi mabaya ya mavazi na urembo. Mtoto wa kike tangu mdogo anatengenezwa, lazima ajilembelembe kila wakati. Yeye mzee wa usafi, ajilembelembe. Wewe tafuta nyumba ambazo zina vibarua wanaoshinda shambani na watoto wa kike wako pale.
Vibarua wakitoka shambani wamechafuka, wana vumbi na jasho la kila aina. Hawa watoto wa kike watakuwa wewe amechafuka, hatuwezi kukaa na sisi. Lakini wewe ndio unasababisha wale. Lakini mtoto wa kiume, mtoto wa kiume anaambia, we rafiki yako msichana yule pale, rafiki yako, mimi nishaambiwaga na wazazi, rafiki yako fulani amekuja nikiwa mdogo mdogo, namkumbuka yule msichana yule. Enzi hizo akili wakati ziko sawa, anakuambia rafiki yako fulani amekuja, msindikize. Mimi tunasindikizana na kasichana usiku, twende mbele twende turudi, twende mbele turudi. Ilikuwa salama tu, lakini mbeleni ilisababisha mazingira mabaya sana. Kama msichana analembwa vya kulembwa, lazima aangalie nalembwa kwa ajili ya nani. Mama yake anamwambia unalembwa kwa ajili wewe, inatakiwa ukae vizuri ili wavulana wakutazame vizuri, wakuoe. Uwe vizuri ili uolewe vizuri. Kumbe anaona yeye duniani hakuja kuoa. Kwa hiyo lazima ataanza yeye kujizini yeye. Na anakwambia huyo niliambiwa huyo ni rafiki yako, nakumbuka huyo alikuwa anaitwa kale kasichana kalikuwa anaitwa Sesele. Yes, jina rasmi ilikuwa anaitwa Sesele. Nilikuwa naambiwa rafiki yako, na kina dada wananiambia, wewe rafiki yako Sesele amekuja. Amekuja ameenda mtoni. Na wewe chukua maji, chukua ndoo, chukua sufuria, miaka hiyo tunatumia sufuria, chukua sufuria nenda mtoni. Sesele amekupitia. Na mimi nikitaka kwenda mtoni naenda kwa Sesele, ananiambia twende kwenye kuni, tunaenda. Lakini kuna miaka rafiki yangu ile ukali, ule urafiki kuita rafiki, nilikuja kuona kitu tofauti. Nikasema sasa mbona anavaa sketi? Marafiki wabaya, kuna pointi nyingine mbele itakuwa marafiki wabaya. Wakaanza kusema we, huwezi kukaa hivi hivi bwana. Una marafiki wasichana alafu unaacha tu. Ana kidogo mwe mnalala. Sasa hivyo vitu amevipata wapi? Ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya akili na ushauri mbovu kutoka kwa wazazi. Huyo rafiki yako, rafiki yako. Mtoto wa kiume na wa kike, urafiki huu uko wapi huu? Mara wasindikizana usiku, urafiki huu utahamia sehemu mbaya. Kwa sababu hajaambiwa yule ni muhimu kwako kivipi. Wangetafsiria huyu ni rafiki yako kwa sababu wakati mwingine unashangaa ukafika njiani ukaanguka, au mwiba kwa kuchoma akatoa kwenye mkono wako, au ukahitaji msaada wa fulani ukapewa, lakini sio msaada wa kuzini naye. Kwa hiyo mimi nikaona haya mambo, ilifika kipindi miaka imeendaenda huko mbele. Kuna kipindi wazazi walikuwa wameondoka wameenda shambani. Mimi nikaita rafiki yangu, rafiki yangu njoo. Nikamwambia rafiki yangu, nikaongea, nikamwongelesha kilugha, rafiki yangu, njoo bwana, njoo rafiki yangu, njoo rafiki yangu. Mimi nataka tulale na wewe. Yule bila kukata, bila kufikiria mbali sana. Na Yesu jua alizungumziwa hivyo, rafiki yako ni HAGAI, huyo ndo atakaye kuoa, sielewi kama ulizungumza hivyo. Lakini asilimia kubwa mimi mzazi wangu ananiambia tafadhali, tafadhali, jilinde kwa watu, usiharibu mtu. Sasa yale kelele za watu wa mtaani, vijana na kina nani, yule rafiki yako, rafiki yako, mnasindizana huku na huku, mko salama tu, na wazazi kuna unajua tumeacha vijana wako salama, hamna kitu. Akakubali. Nilikuwa mdogo mdogo hata shule ya msingi sina wazo kwamba huko shuleni naona kina dada wanaenda wanarudi jioni, siwaelewe wanachoenda kufanya. Ndio nikwambie sasa, kwa taarifa yako sasa, tulizini naye vizuri tu. Lakini tangu pale nilichukia sana kuwa rafiki na yule mtu. Nilichukia. Nilichukia. Lakini chanzo ni malezi, akina dada, akina kaka, akina mama, baba. Twende jambo lingine. Ni marafiki wabaya wanakushawishi, mazungumzo mabaya huharibu tabia mbaya, huharibu tabia njema. Korintho wa kwanza 15:33, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yaani mtu fulani anakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Huwezi kuishi hivi hivi. Lazima uwe na mpenzi wako, uwe na nani. Ushawishi mbaya kwa marafiki wabaya. Na wewe unakubali. Jambo lingine ni kutokuwa na ibada binafsi, kutokuwa na maombi binafsi, kutosoma neno na kutofanya kazi. Kutokuwa na ibada linategemea kama mtu huna utaratibu wa kufanya ibada binafsi, kwenda kanisani na kwenda sehemu nyingine, au una ratiba yako nyumbani, lazima utaingia kujizini tu. Jambo la pili, kama huna maombi, utaratibu wa kumwomba Mungu, sio unaomba ili ukatae mwili usifanye kazi yake. Unaomba ili upate akili yako itulie, iamue vizuri, isiamue vibaya. Watu wakija kukushawishi kuelekea mabaya, ukatae, uwe na nguvu hiyo. Lingine ni elimu. Elimu wakati mwingine imeharibu sana. Elimu wakati mwingine imeharibu sana. Imechangia. Mimi nasema elimu imechangiaje? Shuleni kuna wakati mwingine mambo mengine yanazungumzwa ambayo hata hayastahili kuwepo, mengine ya kawaida kabisa. Somo la sayansi.
Inasema uzazi. Ni kweli vitu vingine vinamfundisha mtu ili ajijue, asije akapata shida kwa baadhi ya vitu. Lakini wazazi wengi walikuwa wakiona mtoto wao amekuwa kufikia umri fulani, wanamuita wa kiume pembeni, wanamuita wa kike pembeni, wanakaa nao. Wakishaelekeza, siku nyingine wanaanza kuwaunganisha wao sasa. Sio kuwaunganisha wao wapenzi, wanawaambia wewe wa kike fanya hivi mwisho hapa, wa kiume fanya hivi mwisho hapa, lakini haya mnafanya kwa ajili ya maendeleo ya familia yetu. Utakuta kila mtu anawaza tu jema tu juu ya mwingine. Kingine, matumizi mabaya ya karama na majukumu ya watu kanisani kwenye eneo la ibada. Watu mko kwenye kwaya, mko kwenye kusifu na kuabudu, fulani tu ndo anasifiwa. Hey, angalieni, anaimba vizuri dada yenu, anaimba vizuri fulani, amevaa vizuri, amependeza hajapendeza. Tayari mwisho wa siku watu wanaanza kushindana. Amekata huku kuonekana hivi, ameweka hivi, kuna nguo zingine sasa hivi zimetengenezwa hivi, sasa za wanawake zimetengenezwa hivi, alafu hapo wametoboa hapa hivi, matiti yanapoanzia. Pale tu ukiangalia mazingira yale, matumizi mabaya na urembo eneo la ibada limesababisha watu waanze kutafuta utaratibu mbadala, kwa sababu kuna mazingira ambayo itakiwa yasiende. Lingine ni kwenye shule, kwenye upande wa elimu kuna vitu ambavyo kule kule ndani ya elimu, kwenye elimu, kwenye maeneo ya ibada, lakini narudi tena kwenye elimu, kuna mwanafunzi asipoelekezwa kujilinda na tabia chafu, hasa uhusiano wa kimwili na mtu wa jinsia tofauti, alo lazima aingilie, lazima aharibike. Sasa nini nasema? Nilikuwa nasema vyanzo. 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 Wakati mwingine watu mashindano kwenye kwaya, kwaya fulani imeimba vizuri, kwaya fulani imeimba vizuri, hii imeimba vibaya, lakini kule kwenye kuimba vibaya au vizuri, asilimia kubwa utakuta wanaoimba hawa wanaoitwa wanaimba vizuri au vibaya, wanaoimba vizuri utasikia hawa ndo wameshinda, washindi. Mashindano ya kwaya, vijana wa kiume, vijana sio kwaya gani, sio kanisa gani, kuna mashindano. Katafute wanaoambia wameimba vizuri, lazima kipindi kijacho wavae vibaya zaidi, wajichubue, wavae nguo mbaya au nzuri, lakini zimevurugwa vurugwa ili kuvuruga wengine akili. Mbinu nyingine ni michezo, iwe mpira wa netball, mpira wa mkono, mpira wa miguu, sijui nini, mbio. Asilimia kubwa kuna ushabiki na kuna maneno ya kichokozi. Piga, tuonane baadaye, umefanya vizuri, tuonane baadaye, hii ni yako. Wanarusha na sketi, wanarusha na suruali. Sasa wasichana, tuonane baadaye, nitakupongeza, mimi ni wako. Ile ni mfumo mbaya sana unasababisha mtu afanye uzinzi. Lazima tu asipopata yule mtu afanye hivyo. Vingine ni mafundisho mabaya kutoka kanisani, mafundisho mabaya kutoka kanisani, hasa semina za vijana ndio zimechangia sana kuharibu watu. Kila siku mnazungumzia namna ya kupata mchumba, mchumba bora, utamtambueje? Yupi ataonekana anafaa kuolewa, yupi anafaa kuoa, ukaeje, usiufanyaje, namna kumtoa mwanaume mchumba wako huyo viatu, namna kumtoa sijui kufua nguo, namna kumpokea, namna kumfanyaje, namna kulala naye kitandani. Hivi vitu vya wapi? Namna kumpa mimba, kwa nini mimba, haki za wanaume, haki za wanawake. Haya masomo mbona hayastahili kuwepo hapo? Haya ni mtu ama anaona anahitaji amuone muhusika, wale wenye familia waliooa tayari, bwana kuna hiki na hiki, mimi natarajia kwenda huku, naomba msaada, nitumie mbinu gani? Lakini mnaanza kumfundisha mtu hivyo vitu, vitajaa kwenye akili. Siku nyingine namna kupata mchumba bora kwenye ibada, mnafundisha somo gani hilo? Mbona sio somo ambalo lipaswa kufundishwa kuonekana hivyo hadharani. Mengine ni mafundisho ya uchumba na ndoa. Mafundisho ya uchumba na ndoa kwa watu ambao hawajaoa au kuolewa. Alo, mafundisho hayo yamechangia kuharibu watu na kusababisha watu wajichue, kwa sababu watu unainua tamaa. Maandiko yanasema usichochee tamaa. Watu wengi wanachochea, na mtu akishasikia, mwingine akishasikia, kwa sababu hana maombi, hana utaratibu binafsi, hana kazi, hana majukumu, anakaa bure, hana chochote, yeye anawaza tu kuzini tu, anawaza tu matumizi mabaya. Mtu wa Mungu, mimi nilikuwa nasema vyanzo visababisha watu wazini. Mipira, sijui nini na nini, semina zake na wakati mwingine ushawishi mchafu na miongozo mibaya. Mtu mwingine anakuambia, usipokaa bila mpenzi haiwezekani.
Hivi mtu alikuja kwa ajili ya kuzini tu? Si alikuja kufanikisha mambo? Mbona kuna watu wengine hawajaoa wala hawajaolewa lakini wanafanya mambo mazuri sana. Kaangalia Yusufu aliyofanya, alikuwa ameoa. Alifanya mambo kabla hajaoa mazuri kweli. Danieli ilikuwa lidume, limwanaume, alikuwa mwanaume ambaye anajielewa. Hata ukisema dume, unajua una tofauti kati ya mume na dume. Mume ni mtu anayejielewa jambo jema la kufanya. Dume ni kiumbe asiyejielewa, akili zake zimevurugika. Akiona jinsia ya kike anaparamia jike, akiona jinsia ya kike anaparamia jinsia ya kiume. Kwa hiyo hapa haya, hivi ndio vyanzo na vingine vitafute, viko vingi kweli kweli. Na wanafunzi nitakuwa makini sana kwenye baadhi ya topic ambazo zinahamasisha mtu aende kufanya uzinzi, aache. Naomba swali, wazo na maoni. Asante sana. Najua hivi ni vyanzo, nakuja kutaja namna gani ya kuacha kujizini na kuzini live. Mungu akubariki.